Habari, ni Elimu Kiganjani hapa. Karibuni katika session nyingine. Leo tutaangalia swali hili muhimu ambalo kipindi hiki wengi wanajiuliza. Je, matokeo ya darasa la saba kwa mwaka huu wa 2023 yametoka? Tunajua kwamba darasa la saba walifanya mtihani tarehe 13 na 14 mwezi wa 9, na sasa watoto, wazazi na wanajamii kwa ujumla wanasubiria matokeo hayo, kwa maana kwamba kujua watoto wamefanyaje mitihani hii, matokeo yao yakoje. Sasa swali kama hili, ili upate jawabu lake, huhitaji kwenda kwenye stori za mitandaoni na kuangalia wanasema nini. Unachotakiwa tu uende kwenye source sahihi ambayo ni website ya Baraza la Mitihani. Utaenda kwenye www.necta.go.tz, kwa maana kwamba www.go.tz. Ukienda hapo utaweza kujua kwamba matokeo yametoka au hayatoka. Na tukienda kwenye website ya NECTA, sehemu pekee ambayo unaweza ukajua kwamba matokeo yametoka au hayajatoka ni kwenye news hapa. Unaweza ukaona sehemu ya news hii hapo kwamba hakuna taarifa yoyote ya matokeo ya darasa la saba. Lakini pia hata ukitaka kuona matokeo mengine utakliki tu kwenye results, na kwenye results hapo utaona kuna matokeo mengi ambayo yapo, kuna matokeo ya darasa la 4, darasa la 7, kidato cha pili, QT, form 4, A level, ualimu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunamaanisha matokeo ya darasa la saba kwa maana primary Students Leaving Examination ni PSLEE, na tunaona matokeo ya mwisho kabisa ambayo yako kwenye mtandao ni ya mwaka jana 2022. Kwa hiyo tuwe na subira, matokeo yakishatoka bila shaka mtasikia, kwa sababu yanatoka kwa ukelele mkubwa, tukifahamishwa kwamba kweli matokeo yametoka. Niwatakie kila la kheri katika kipindi hiki ambacho mnasubiria matokeo, nikiwaombea vijana wote wa darasa la saba kuwa na matokeo mazuri ambayo yatawezesha kwenda kidato cha kwanza mwakani. Peace.